Maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi kurudishwa chini ya himaya ya serikali ya DRC, ambapo tunaambiwa kwamba rasimu ya makubaliano ya amani ya Kongo na M23 inalenga kurejesha udhibiti wa serikali katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Na ikumbuke kwamba huko DRC mambo bado ni moto kuliko na hakuna moshi, lakini rasimu hiyo iliyopendekezwa na Qatar inatoa mchakato wa amani wa awamu tatu, itajadiliwa chini ya upatanishi na pande zote mbili huko Doha katika siku zijazo. Watu waliohusika moja kwa moja katika juhudi za amani walithibitisha kwamba ukweli wake kwa shirika la habari la Associated Press AP. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne kwamba Rais wa Kongo Felix Tshisekedi hakuridhika na rasimu ya makubaliano. Awamu mpya ya majadiliano itaanza katika saa na siku zijazo huko Doha. Rais Tshisekedi alinithibitishia kuwa rasimu inayopendekezwa si ya kuridhisha. Hiki ni kipengele muhimu kuzingatiwa, Prevot amesema. Kiongozi wa kisiasa wa M23 Bertrand Bisimwa amesema kundi hilo lililenga kutekeleza azimio la Doha kuhusu usitishaji vita na kuachiwa kwa wafungwa. Kongo inakabiliwa na mzozo unaohusisha zaidi ya makundi 100 yenye silaha ambayo yameua mamilioni ya watu tangu miaka 1990. Mapigano ya sasa ndiyo makali zaidi kuwahi kutokea na yalifikia kilele mapema mwaka huu wakati waasi wa M23 walipotwaa udhibiti wa miji mikubwa mashariki mwa nchi hiyo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja. Taarifa hii inasema kwamba maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa waasi kurudishwa chini ya himaya ya serikali ya DRC, lakini rais wa nchi hiyo ya DRC Congo Felix Tshisekedi anaonyesha kutoridhishwa na baadhi ya mambo ambayo yamo kwenye rasimu ya mkataba huo wa makubaliano. Je, nini kitakachoendelea huko Kongo? Nani ataiokoa Kongo kama si Wakongomani wenyewe kwa kuamua kwa dhati kumaliza vita ama mapigano ya nchi yao? Lakini je, nani ambaye yuko nyuma ya vita hivi? Kongo inateswa na rasilimali madini ambayo Mwenyezi Mungu ameipatia. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako kuhusiana na mambo haya yanayoendelea katika nchi ya Kongo.